Umemkomalia mtu, umemvumilia, umestahi kwenye maisha yake, umekuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni humble kwake, kwa sababu unahisi hichi kitu kikishaondoka kwenye maisha yangu itakuwaje. Lakini leo nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote usiyoyaelewe, usikubali kukomaa ndani. Amua kutoka kwanza. Ukitoka kwanza, unamwachia uhuru yule mhusika na kumgundulisha na kujua udhaifu wake ili aanze kuchukua hatua. Mtu aweza akatoa suluhu la tatizo na wakati tatizo halijatokea. Ili mtu atatue tatizo, lazima tatizo lile litokee. Mfano, umeondoka, hapo ndo ataanza kugundua uhalali wa maisha yako kwake. Ataanza kugundua thamani ya maisha yako kwake. Ataanza kuona thamani yako. Maisha yako muda mwingine ifikie hatua usitake kushikilia kitu kinachotesa, kinachokuumiza, kinachokuhangaisha, kinachoharibu maisha yako.